Sara aliamka asubuhi huku macho yake yakiwa mekundu sana sababu ya kulia, shavu lake likiwa limevimba kutokana na makofi yaliyopigwa asubuhi na mama mwenye nyumba. Alikaa pembeni ya kitanda chake, aliongea kwa sauti ya uchungu sana, alisema, sijui nimekosea nini. Kila siku ni vilio, mateso, maumivu. Mungu wangu naomba unisaidie. Hivi ni lini haya mateso yatafika mwisho? Hakuna aliyemtetea wala kumsikiliza Sara. Aliona kama hapaswi tena kuendelea kuishi. Wakati akijaribu kujifuta machozi, alikumbuka anahitaji kufanya kazi kwa bidii ili amsaidie bibi yake mzee aliyepo kijijini. Basi alinyanyuka na kufuta machozi. Alitamani kama bibi yake angekuwepo pembeni, angembembeleza na kumfariji, lakini sasa alikuwa mbali. Basi Sara alinyanyuka na kuendelea na kazi. Sara alikuwa ni msichana wa kazi aliyeajiriwa na Mama Debora. Huyu Mama Debora alikuwa ni mkali sana. Alikuwa akimkuta hata amemaliza kazi zake, atatafuta tu kazi ampe ili mradi asikae. Mama Debora alikuja mpaka sebleni na alimkuta Sara anaangalia TV. Ghafla alichukua remote na kuizima. Alimwambia, kama usije kuthubutu kuwasha hii TV na kuiangalia, humu ndani hakuna kitu unachochangia. Wewe ni kula kulala tu. Sidhani kama hata wazazi wako walishawahi kumiliki TV. Mwanangu peke yake ndo anastahili kuangalia TV ndani ya nyumba yangu. Nikukute tena unawasha hii TV, sitaki kumaliza umeme wangu mimi. Sara alijibu, mama tafadhali naomba unisamee, siwezi kurudia tena. Toka hapa, ondoka mbele ya macho yangu. Nikikuona najisikia kichefuchefu. Sara alienda chumbani huku akilia sana, akitafuta ni kosa gani kubwa alilofanya bila kuliona. Hii nyumba ilikuwa na drama sana. Mama Debora alikuwa mkali sana, hata mwanae Debora alijikuta na yeye akiiga tabia za mama yake. Walimtesa sana Sara, msichana wao wa kazi. Debora aliporudi kutoka shule, alimkuta Sara akichota maji nje akifua. Kwa makusudi aliyamwaga yale maji na akacheka kwa dharau akisema, hapa kwetu umekuja kwa kazi moja tu ya kufanya kazi na si vinginevyo. Hakikisha maji yaliyomwagika unayafuta. Alikuwa akimchukia sana Sara kwani alimuona sio mtu wa hadhi yake. Isitoshe, yeye kwao ni maskini, hawana pesa kama wazazi wake. Basi Sara alisimama kwa hasira, akaongea kwa sauti kubwa, kwa nini umemwaga haya maji? Lengo lako ni lipi haswa? Debora alitamani amweke kibao Sara, kwani aliona kama anamfokea, na kwenye maisha yake aliona kufokewa na mtu kama Sara ni kama udhalilishaji tu. Basi kwa kuwa mama yake anamdekeza sana, aliamua kujimwagia maji na akalia kwa sauti ya kuigiza, mama nisaidie, napigwa mimi. Mama Debora alitoka ndani mbio mbio na kumkuta mwanae Debora amemwagiwa maji. Mama, ni huyu Sara amenipiga na kunimwagia maji bila sababu. Mama Debora alimwangalia Sara kwa hasira sana, akasema, unapata wapi nguvu za kumpiga mwanangu wa pekee? Hata mimi mamake sijawahi kumpiga. Sasa leo nitakufundisha adabu. Pembeni kulikuwa kuna fimbo kubwa sana, alimpiga Sara kiasi cha Sara kukaribia kuzimia. Basi Debora alikuwa akimtazama kwa kicheko tu, aliona kama moyo wake ndio umesuzika. Mamake alikuwa akimlea mwanae kwenye maisha fulani hivi ya kizungu. Basi alimuita daktari wa familia, alikuja kumfanyia mwanae check up na alionekana hana tatizo lolote, basi anahitaji mapumziko tu. Zilipita siku na maisha ya Sara alikuwa ni magumu sana, kiasi kwamba aliona ni heri angebaki kijijini kwa bibi yake tu kuliko kuja huku kwenye mateso. Sara alikosa hata hela ya mahitaji muhimu ambayo kila mtu anapaswa ayapate. Kila akijaribu kumkumbusha mama Debora kuhusu mshahara wake, alimjibu, unakula bure, unalala bure, wewe pesa unataka ufanyie nini? Anyway, kwa sasa sina pesa, nitakupa nikipata. Wewe ni king'ang'anizi sana. Sio kwamba mama Debora hakuwa na pesa ya kumlipa, ila alimchukia sana Sara na kumuona hastahili hata huo mshahara. Basi siku zilipita, lakini cha ajabu ni kwamba mara nyingi jioni mama Debora alikuwa akitoka nje ya nyumba yake na alionekana ni mtu mwenye huzuni sana. Siku nyingine alikuwa mpaka analia sana, lakini Sara alikuwa akimuona tu bila kujua ana shida gani. Tangu amefika hapa, Sara alikuwa akimuona mara nyingi sana anafanya hivyo. Imekuwa kama ni desturi yake sasa. Basi siku moja Sara alijilipua na akaenda kumuuliza na akamwambia, mama, samahani, una shida gani? Mbona mara nyingi sana unapenda kukaa hapa huku ukilia machozi? Alimwangalia Sara kwa hasira sana machoni. Pembeni kulikuwa na glasi ya maji, basi alichukua ile glasi na alimwagia maji Sara. Alimwambia, kwanza naomba utoke mbele ya macho yangu, nisije nikakuvuruga hapa sasa hivi. Maisha yangu wewe hayakuhusu hata kidogo. Mtu kama wewe huna hadhi ya kuongea na mimi. Usije tena kujaribu kuniuliza kitu chochote kuhusu maisha yangu. Hasira zilikuwa ni kali sana. Sasa story inatupeleka miaka nyuma kidogo, inatupa ukweli juu ya chanzo cha huzuni ya mama Debora na hasira kali sana iliyopo moyoni mwake. Chanzo kilikuwa ni kumpoteza mtoto wake. Toka siku aliyompoteza hakuwahi kumpenda mtu yoyote yule asiyekuwa mtoto wake, na alimchukia sana mume wake, kwani akiamini kuwa yeye ndiyo chanzo cha yote cha kumpoteza mtoto wake wa kwanza aliyeitwa Caroline kwenye ajali ya gari. Chuki, huzuni pamoja na hasira kali vilikuwa vimejaa ndani ya moyo wa mama Debora. Tangu siku hiyo ugomvi na mumewe ulikuwa ni mkubwa sana uliodumu kwa zaidi ya miaka 20. Alimshutumu sana vikali mume wake, kwani ndio aliyesababisha kupotea kwa mwanaye. Mumewe Bwana Jonas siku hiyo alikuwa amelewa sana, alikuwa akiendesha gari kuelekea mjini Nairobi.
Na ghafla katikati ya safari waligongana na basi kubwa sana la abiria, wakatoka salama kimeujiza tu, lakini mtoto wao Caroline alitoweka. Walihangaika sana kumtafuta, lakini hawakuweza kumuona. Hekaheka za polisi, simu, matangazo kwenye redio, hakuna kilichosaidia. Siku zilipita, moyo wa mama Debora ulizidi kuchomwa na hasira za kumlaumu mumewe. Alijilaumu sana, kwa nini alimruhusu mumewe aendeshe gari huku amelewa. Miaka ilipita, hawakufanikiwa kabisa kumpata mtoto wao Caroline. Kila mmoja alipata maumivu ya ajabu. Basi mama Debora akiwa amepoteza kabisa matumaini, alijikuta sana akimdekeza binti yao wa pili aliyezaliwa miaka michache baadaye, ambaye alimpa jina la Debora. Debora hakufundishwa kazi yoyote ile ya nyumbani na alikuwa akipata kila kitu alichokitaka kwa wakati. Mama yake alikuwa hataki kumpoteza tena mtoto wake wala kumpa kazi ngumu ili asije akaumia. Walipita wadada wa kazi wengi sana, lakini walishindwa kuishi na mama Debora pamoja na mtoto wake kutokana na manyanyaso waliokuwepo. Sara peke yake ndio aliyeweza kukaa nao kwa muda mrefu. Ila ukweli wa mambo ni kwamba Sara ndo alikuwa ni mtoto wa mama Debora aliyepotea siku ya ajali. Hakuwa na habari kabisa kwamba mama Debora ndiye mama yake mzazi aliyempoteza miaka mingi iliyopita. Sara alikuwa anaitwa Caroline alipozaliwa, lakini siku ya ajali hakuonekana tena. Alitumbukia katika korongo lililokuwa pembezoni mwa barabara. Watu hawakutambua kabisa kwamba kuna mtoto aliyetumbukia korongoni kipindi cha uokoaji. Caroline alirushwa mbali zaidi, hivyo hakuweza kuonekana kwa haraka. Siku iliyofuata, bibi mmoja mzee alikuwa akikata nyasi pembeni ya korongo. Alimuona mtoto yule akiwa amepoteza fahamu, mwili wake ukiwa na majeraha. Bibi huyo alishangaa sana, akajaribu kumtafutia msaada, lakini hakuweza kujua wazazi wake ni kina nani. Habari zilikuwa hazijafika vizuri kijijini kwake, wala hakujua anachopaswa kufanya. Alimpeleka mtoto huyo kituo cha afya na wakamhudumia vizuri tu. Baada ya wiki chache, bibi huyo alipoona hakuna dalili ya ndugu yake aliyojitokeza, aliamua kumchukua nyumbani kwake na kumpa jina jipya la Sara. Akiishi akitumaini huenda hata siku moja basi wazazi wake watakuja kumchukua. Miaka mingi ilipita, Sara alikuwa katika malezi ya yule bibi maskini, akamchukulia kama ndugu yake wa damu. Hata hivyo, kipato kilikuwa kidogo sana, na alipofikisha umri wa ujana, basi Sara alihisi ni wakati wake sahihi wa kuchangia riziki na kumpunguzia bibi huyo mzigo. Alipojaribu kumuuliza bibi yake kuhusu wazazi wake, alijibiwa, wazazi wako walifariki na kukuacha ukiwa mdogo sana, hivyo nilikuchukua na kukulea wewe. Akuongeza tena maswali kwa kuwa alikuwa anampenda sana bibi yake, akihofia kumletea majonzi. Ndipo alipoanza kutafuta kazi mjini na alijikuta amepata katika nyumba ya mama Debora. Kwa bahati mbaya au pengine kwa mpango wa Mungu, hakuwa na habari kabisa kwamba alijikuta ameingia tu mikononi mwa mamake mzazi. Tukirudi kwenye stori yetu, ilifika siku ambayo Sara alijikuta amefikisha mwisho wa kuvumilia. Alikuwa nje akipika kwa mawazo sana, basi alijikuta akipika taratibu mno. Mama Debora alikuja kwa ghafla, huku akiwa ameshika fimbo mkononi. Alimfokea sana Sara kwa sababu ya kuchelewa kumpelekea Debora chakula chumbani. Sara alijibu, mama, naomba unisamee, hali yangu ya kiafya leo haipo vizuri sana, lakini sasa hivi namaliza kupika nampelekea mama. Mama Debora naye kwa hasira alijibu, koma, mimi sio mamako, usije kuthubutu tena siku nyingine kuniita mi mama. Siwezi kuzaa mtoto mjinga kama wewe asiyejitambua, iwe mwanzo na mwisho. Sara alijisahau tena mara ya pili, akajibu, sawa mama, nimekuelewa. Alishtukia fimbo kubwa sana inamshukia begani mwake. Aisee, ilikuwa ni mpigo mkali sana. Basi kwa hasira mama Debora alimvuta shati upande wa bega na shati lake likachanika. Ngozi yake ilionekana pamoja na kovu kubwa sana lililokatiza begani mpaka mgongoni. Ghafla mama Debora alishtuka sana kuliona, kwani ile kovu lilimchanganya sana. Alimgeuza na kumwangalia mgongo wake kwa nguvu sana. Alivuta taswira ya kovu alilokuwa nalo mtoto wake akiwa mdogo, lilifanana kabisa na kovu la Sara. Alimgeuza uso wake na kumwangalia tena shavuni. Alimuona na kidoti cheusi ambacho alizaliwa nacho mwanaye Caroline. Sura yake ilibadilika sekunde hiyo hiyo. Alitoa macho akimshangaa Sara kama fundi saa. Akasema, hii haiwezekani, huku akitupa fimbo yake chini. Sara hakutaka kabisa kuongea kitu, sababu anajua akijipa tena umuhimu basi anaweza kupokea kipigo kingine. Alimpigia simu baba Debora ambaye walikuwa wameshatengana kwa muda mrefu sana. Alimwambia kila kitu. Baba Debora naye alijibu, hii haiwezekani kabisa. Ilibidi kesho yake afunge safari na kuja kwa mama Debora. Alifika na alimwangalia Sara kwa makini sana. Alimwangalia kwenye ile kovu na kidoti cheusi kilichokuwa pembezoni mwa shavu lake, huku akiitazama picha aliyoshikilia kwa makini sana akiifananisha. Sasa Sara hakuelewa ni kitu gani kinaendelea. Baba Debora alimuita dereva na akamwambia, Sara, jiandae, tunasafiri kwenda kwa bibi yako sasa hivi. Sara alijua anafukuzwa kazi, alipiga magoti huku akilia sana, akasema, naombeni mnisamee jamani, nitafanya kazi zote kwa bidii. Bibi yangu ni mgonjwa sana na mimi sina wazazi, mkinifukuza kazi nitashindwa kununua dawa za bibi, naombeni mnisamee sana. Maneno yale yalimtia uchungu sana mama Debora, kwani alijihisi ni mkosaji sana na amemkosea sana Sara. Uso wake ulijaa aibu kupindukia, akiwaza ataanzaje kuongea na mwanae Sara, ila hakutaka kumwambia ukweli wowote kabla ya kupata majibu kamili kutoka kwa bibi yake aliyemlea.
Baada ya saa kadhaa, wote waliondoka kuelekea kijijini wakiwa pamoja na dereva wa familia yao. Sara alibaki kinywa wazi akiwa hajui kinachoendelea na ni nini hasa sababu ya kumfukuzisha kazi, kwani alijua tayari ameshafukuzwa kazi. Ila alijiuliza tena, hata kama amenifukuza kazi, kwa nini wanarudi pamoja na mimi mpaka kijijini? Aliona anachanganyikiwa akiwa hajui kuna nini, naye aliambiwa twende, utajua mbele ya safari. Safari ilikuwa ya umbali mrefu sana, zaidi ya masaa 5. Mwisho alifika kijijini na walimkuta bibi yao amekaa nje akipembua mahindi. Alishtuka kuona gari likimfuata karibu yake. Alipolikaribia, Mama Debora alishuka kwenye gari na alisimama mbele ya bibi huyo. Akajitahidi kutafuta maneno ya kusema, lakini ghafla alijikuta mwili wake wote ukitetemeka, machozi yakianza kutiririka usoni. Alimfuata na akamsalimia, na moja kwa moja hakutaka kupoteza muda, akaenda straight to the point. Alimwambia, naomba unieleze kila unachokifahamu kuhusu mtoto. Bibi yake kwanza alishtuka, akatazama uso wa Sara kisha uso wa mwanamke aliyesimama mbele yake. Aliona muonekano usio wa kawaida, basi akaanza kuogopa hapo hapo. Alijiuliza, au hawa ni wazazi wa Sara na wamejuaje? Ni miaka mingi sana imepita. Hakupata majibu ya haraka haraka, lakini bibi huyo hakutaka kabisa kuficha chochote. Alieleza kila kitu na namna alivyompata Sara miaka iliyopita karibu na korongo pembezoni mwa barabara. Alimkuta akiwa mahututi, akaenda naye katika kituo cha afya cha kijiji na akamhudumia. Hakupata taarifa za wazazi wake na akajaribu kuulizia bila mafanikio. Alimwambia tena, watu wengi sana walikufa katika ajali hiyo, na nilijua huenda wazazi wa Sara nao wameshapoteza maisha. Kutambua wazazi wa mtoto aliyepotea ilikuwa ni ngumu sana, haikuwa rahisi kabisa. Aliongea bibi yake Sara huku akitoka machozi. Maneno hayo alimfanya Mama Debora ainame na machozi yake yalikuwa hayazuiliki. Akamgeukia Sara, akaima kwa tabu sana, akasema, Sara, mimi ni mama yako mzazi na huyu pembeni ni baba yako mzazi. Wewe ni Caroline mwanangu uliyepotea. Sara alibaki kimya na macho yake yakiwa yamemtoka kwa mshangao mkubwa sana, kinywa kikiwa wazi, ni kana kwamba hakusikia vizuri yale maneno aliyokuwa anaongea Mama Debora. Sara alisema, hapana, haiwezekani, huku akiwa anarudi kinyumenyume. Hapana, wewe siwezi kuita mama hata siku moja, huwezi kuwa mama yangu wewe. Moyoni alikuwa ameshatengeneza picha mbaya sana Mama Debora. Uchungu wote aliopitia haukumpa nafasi ya kuamini anachokisikia. Bibi yake alimshika mkono akamwambia, mjukuu wangu, nilikuwa sijui wewe ni mtoto wa nani, ila leo nashukuru Mungu tumepata uhakika. Samahani kama nilikuficha ukweli, nilidhani waishakufa, ni vile kwa sababu sikuwa na la kufanya. Macho ya bibi yalijaa huzuni sana. Mama Debora alitamani kumkumbatia Sara, lakini Sara alisimama mbali na Mama Debora. Mama Debora alilia sana, alijuta zile fimbo alizokuwa akimpiga mara kwa mara, kila tusi alilomtupia na kila dharau aliyomuonyesha. Kumbe ni binti yake mwenyewe. Mama Debora alimuita Sara kwa sauti ya upole akasema, Sara, nimeshindwa kujisamehe. Ukatili wangu ulitokana na hasira niliyokuwa nayo tangu siku hiyo nilipokupoteza kwenye ajali. Nilimlaumu sana baba yako, nikaishia kuwa mkali kwa kila mtu hata bila sababu. Nisamehe sana mwanangu. Sara alitikisa kichwa huku machozi yakitiririka. Sara alisema, hapana, haiwezekani, mimi siwezi. Wewe sio mama yangu. Nilipojaribu kukuita mama nyumbani kwako, basi niliambulia kipigo kikali sana. Ulisema huwezi kuzaa mtoto kama mimi. Basi ni kweli, mimi pia siwezi kuwa na mama kama wewe. Naombeni muondoke mahali hapa. Ilibidi baba Debora atumie busara tu, kwa sababu Sara hakuwa tayari kabisa kuwakubali kama wazazi wake. Alivuta mama Debora pembeni huku akipiga kelele akisema, huyu ni Caroline wangu, tafadhali rudi na mimi nyumbani mwanangu. Lakini kelele zake hazikusaidia kitu, na baba Debora alimwambia mpe muda kwanza mtoto na baadaye atafanya maamuzi yake mwenyewe. Wewe ulimkosea sana kipindi unaishi naye, hivyo subiri siku akiwa sawa umtafute tena. Hata mimi natamani kuwa karibu naye, lakini kwa sasa haiwezekani. Tujipe muda kwanza. Safari ya kurudi mjini ilianza, lakini baba Debora aliwaza jinsi gani atajitetea kwa Sara, ilhali yeye ndo alikuwa chanzo cha ajali na hakuwahi kujishughulisha kabisa kumtafuta zaidi ya kumwachia mkewe apambane mwenyewe. Siku nyingi zilipita na mama Debora alipata ugonjwa wa presha baada ya kugundua mwanaye aliyekuwa akimtafuta kwa muda mrefu hamtaki tena katika maisha yake. Hali yake ya kiafya ilianza kuwa mbaya sana. Basi baba yake na Sara alichukua hatua kumpigia bibi yake Sara simu na alimwambia hali ya mama yake Sara ni mbaya sana, kama Sara ataweza kuja kumuona basi itakuwa ni vizuri sana. Alimtumia nauli Sara na Sara alifika mpaka hospitali kwa mama yake. Alimkuta mdogo wake Debora pamoja na baba yake wakiwa wamekaa nje ya hospitali. Wote waliona aibu sana kumuongelesha Sara, lakini walimruhusu kwanza akamuone tu mama yake. Baada ya Sara kumuona mama yake, basi baba yake alimfuata na akamwomba msamaha mwanaye amsamehe, warudi tena kuishi pamoja. Na pia mdogo wake Debora naye alimuomba msamaha dada yake kutokana na visa vingi sana alivyomfanyia. Sara aliamua kuwasamehe wote na alisema, siwezi kubadilisha kama ukweli wa mambo, kwa sababu nyie mtabaki kuwa wazazi wangu tu hata kama nitakataa.
Basi walisameheana na kuendelea kumsubiri mama Debora aamke, kwani alikuwa katika chumba cha ICU. Baada ya dakika chache, daktari alikuja na kuwapa ujumbe mbaya sana. Alisema, tumejitahidi kuokoa maisha yake lakini hatujafanikiwa. Mgonjwa wenu amefariki dunia, poleni sana. Ulikuwa ni uchungu mzito sana kwa Sara, kwani alitarajia mama yake atapona tena, amsamehe na waendelee kuishi maisha ya amani. Walilia kwa uchungu sana, hakika ng'ombe wa maskini hazai. Na huo ndio unakuwa ni mwisho wa stori yetu kabisa hii. Tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comment. Je, ungekuwa wewe ni Sara, ungekubali kumsamehe mama yako au ungemwambia afanye kama hajawahi kukuzaa kabisa? Tafadhali usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kuangalia stori zetu pindi zinapotoka, na pia usiache kushare pamoja na kulike. Tukutane tena next time katika laboratory yako penda kabisa ya story. Bye bye.